Nakuja mara moja.
Jamani, mme wangu, mbona unaondoka bila kuniachia na matumizi sasa?
Alokuambia nani ukiolewa unapewa matumizi kila siku? Kuna muda mtu unakosa bana. Kama sasa hivi sielewi, kuna mchongo na usikilizia, naenda nitakuletea.
Jamani, sasa hata kama ni kukosa kweli ndo kila siku nishinde miogo na maji ya kandolo?
Shukuru. Hivi unajua kuna watu wanaishi maisha magumu. Kuna watu yani hapa da, ukiwaona wamevaa vizuri wamependeza, lakini ukimfungua tumbo hivi unakuta ana kale ka chips kale ka kiazi kamoja.
Hapana kwa kweli. Kwa hiyo umenichukua kijijini, umenileta huku mimi nije kuteseka, si ndo maana yake?
Hasa hizo shobo zako. Wewe umeniona nimekuja kijijini ukanishobokea, ukaamini kwamba watu tunaotoka mjini tuna hela. Mi vile vihela nilijichanga changa, nikajikusanya ndani ya miaka 5 nikiwa da, nikaja nikasema nije kuuza sura, watu wanijue kama nina pesa. Sasa sikiliza, huwezi amini hiyo hela tulokuja nayo ile siku nauli ndo ilikuwa hela yangu ya mwisho.
Sawa, lakini mme wangu, mbona wewe unapendeza mimi sipendezi?
Sasa hizo siri za kambi. Usione mtu kavaa suti mjini hapa ukazani labda mheshimiwa mbunge nani, wengine waganga wanashinda TikTok huko, unasikia tap tap your screen, send me gift nikutabilie nyota. Kwa ndo hivyo, ukiona nafanya hivi pengine na azima utajuaje? Wewe una uhakika gani? Sasa umesikia? Naenda kukuletea vitu vitu uje kula, sawa? Wewe ingia ndani, usile kwa jirani, sawa?
Sawa.
Usishobokee na kuzoeana na majirani. Wewe wa kijijini watakushaurishi utavaa vimini. Kwa hiyo ingia, jifungie, kaa kimya.
Huko ndani.
Umesikia? So natoka hapa afu na wewe unatoka. Kula kula kwa watu sipendi. Wewe si umejishobokesha kuja da, ukajua da ndo kutoboa. Kaa huko njaa ikutandike uache shobo. Na nenda kutafuta. Nikikosa, nikirudi hapa tunampigia babako atusaidie hela ya kula usiku. Sawa? Hem, tikisa kidogo kama wa mjini. Haya, ndani. Vipi? Tunafanyaje sasa?
Kwa unafanyaje kuhusu nini? Kwani hujui au? Nipe hela hapo.
Shilingi ngapi?
Unauliza leo shilingi ngapi kwani mgeni na mambo hayo wewe au?
Hela tunapata kwa mateso, starehe mwanaharamu. Ish. Sasa mbona unanyakua yote mke wangu nitampa nini?
Aya usiane wakati ndio kwa mke wako kwani hujashindwa kumwachia hela kule mpaka unakuja zote huku nazo au?
Ah bana, sikiliza, ngoja nikomboe hela yangu kwanza.
Ukombe lako nini?
Nakukamia.
Oa Khalist. Wewe Midabangulo.
Karibu.
Asante. Midabangulo nimemkuta.
Hapana, alitoka toka jana, alienda kazini, hajarudi.
Ameenda kazini jana. Kazi gani?
Aliniambia yeye ni modo. Anavisha wasanii.
Ah, modo wapi? Labda modole. Yaani Midabangulo anajulikana hapa mtaani ni maarufu kwa kuzibua vyoo. Hata jana tulikuwa tunazibua naye choo. Na hapa huu mguu, mimi mguu huu nimemletea mzigo wake.
Mzigo?
Mzigo wake. Yaani umeona hapa yenyewe nimetoka kwa bosi. Hela imetoka leo kwa hapa nimepita kwa mguu huu nimpitishie hela yake kwa sababu Midabangulo namjua ni mtata. Achelewe kuja kunidai tena.
Niachie tu shemeji, haina shida, usiwaze.
Nikuachie. Una uhakika huu mzigo utafika?
Haina shida, niwe be free.
Maana namjua yule jamaa mtata kwa kudai dai.
Hapana, haina shida shemeji, niachie tu. Maana alishasema kwamba mtu akija akitaka kuacha mzigo aache tu, wala haina shida, mimi si mke wake.
Ah, alikwambia Buse atakuja Buse.
Afu kama aliniambia jana usiku, ndio aliniambia.
Bana sasa mimi mzigo ngoja nikuachie, lakini naomba uhakikishe mzigo unamfikishia. Kwa sababu sichelewi kukutana naye njiani akaanza kunidai. Namjua yule jamaa.
Sawa, haina shida.
Bana mzigo wake huu hapa bana.
Asante.
Tumezibua choo hiyo hela.
Haina shida.
Namjua yule jamaa mtata achelewe kunifuata nyumbani.
Au usiwazi yule na mudu.
Okay bana, shemeji poa. Mimi naondoka.
Aya, bye. Haina shida, bye.
Una hakika hiyo hela itafika?
Shemeji, nimekwambia haina shida.
Umwambie Buse ndo kaacha hiyo hela Buse.
Haina shida.
Mwambie kabisa mnaezibuaga naye chemba. Sawa?
Sawa, haina shida.
Okay poa.
Karibu.
Asante.
Ina maana huyu anapata hela afu mimi ananizingua. Sasa ngoja leo nitamuonyesha.
Babake. Stop! Ganda hivyo hivyo.
Mume wangu, sikiliza, usiwe na pressure, kaa chini hapa kwanza tuongee. Uwe hata unauliza.
Wewe unanitaje mume wako, tulia. Yaani mtu nimetoka hapa nimeenda kujichanga, nimeenda kukopa vitu hadi soda ya kupima. Siku hizi hawauzi, hela nzima sina, nimeenda kupimiwa. Alafu narudi nimekuletea msosi na kukuta una msosi mwingine. Na hii tabia hauna. Kwa nini ujiongeze na kwa nini usipate labda hata miogo upate wali? Na wali huo una bei, kumbuka. Je, hela umetoa wapi?
Mume wangu, usiwe na pressure. Kaa kwanza hapa nikuelekeze.
Yaani mi nilijua tu mtu ukija mjini lazima ubadilike. We mwanamke gani bana wewe unaanza kujiongeza kupitiliza. Haya si ndo anaanza kukufanya uvae vimini haya. Nimekutoa kwenye maadili. Mtoto ulikuwa unajua kupiga goti. Haya wali umetoa wapi? Yaani umetoa wapi wali? Kwa nini ule wali?
Sikiliza nikwambie. Kuna mtu yoyote ulimwagiza hapa nyumbani alete mzigo?
Mzigo?
Ndiyo.
Mzigo gani?
Kuna huyo rafiki yako anaitwa Buse, unamfahamu?
Ah, Buse. Kaleta nini? Kaleta 10,000?
Eh.
Ah, hela yangu iko wapi? Haya nipe.
Si nimenunua chakula jamani, nimepika.
Hapo ndo nilipoharibu. Wewe kwa nini unajiongeza? Kwa nataka kuniambia teni langu umenunua hiki, si ndio?
Sasa unataka mimi nifanye nini? Mimi nimekaa na njaa muda wote wewe.
Ah, wewe. Mbona leo utakubali, leo utakubali. Yaani hapa sikiliza, hapa sitoi hela wiki nzima. Najua hapa umenunua 1900. Naomba chenchi yangu.
1900.
Naomba chenchi yangu, naomba chenchi yangu. Hem tulia kwanza.
Eh.
Rudisha. Wewe unakuaje hivyo? Umesikia? Siku nyingine mtu akileta
Yaani unakula na unataka na chenji, si ndio?
siku nyingine mtu akileta hela yangu unaniuliza kwanza, sio mtu
Basi nipe huo mkate mimi nile, wewe kula.
mimi naumia. Kwa nini uchukue 10,000 yangu? Sikiliza, wewe kula mikate.
Sawa.
Naomba hela yangu, chenji yangu nipe.
Kula. Mume wangu, mbona hutaki kulala mpaka huu usiku huu?
Wewe unawezaje kupata ujasiri wa kulala wakati mtu kashakuharibia ndoto zako?
Ndoto gani tena?
Mimi lengo langu lilikuwa ile 10,000 ile nichukue niwe nauza kashanta na kahawa na korosho, nijichanganye hadi lengo langu nifike Mtwara ili niwe mkulima wa korosho. Sasa wewe maswala yako unafanya hivyo, umechukua 10,000 unaitumia wakati unajua kabisa 10,000 mume wangu ndo mtaji. Sasa hizo dharau ah. Yaani na hapa hili halijatoka moyoni, lazima nimtafute mpumbavu mwenzio. Kwa nini akupe 10,000 yangu? Yaani kwa nini akupe 10,000 yangu uile? Yaani hapo ndo najiuliza kwa nini akupe 10,000 yangu? Ah. Haya ni 10,000 inaniuma, yani kila nikikumbuka, yani picha zinanijia. Naona teni plane.
Lakini mume wangu, kwa nini unapenda kukaa na vitu moyoni? Hayo mchana si yaliisha.
Yaani mtu anampa hela tu anachukua anampa. Oa, hem twenzetu tumvate, vaa twende, vaa.
Sasa mume wangu, usiku tunamkuta wapi tena?
Au basi. Kofalame. Hivi ndugu yangu.
Kaka vipi bwana? Ai. Eh.
Hivi wewe mwanangu, kwani salamu tu mtu hawezi kupiga mkono hadi ufanye hivi? Kuna watu tuna matatizo yetu haya, umenipiga piga hivi nimezimia, sasa unafanyaje?
Hivi mwanangu, hizi hela ndo zinawafanya mnapata kiburi, jeuri mpaka tuanze kupangiana hadi na salamu. Siku hizi tunapangiana tena na salamu, si ndio? Eh? Anyway, tuachane na hilo ndugu yangu. Hii miguu hapa unavyoiona ni yako hii.
Yaani unamaanisha umechukua hii umeweka huko hii kadi.
Sasa niuze kongoro za ng'ombe hizi ndugu yangu. Yaani nilikuwa nakuja kwako nina shida. Nikasema nikimwona Khalist tajiri kila kitu kinaisha na kishaisha naamini. Sasa nigee shilingi 10,000 tu bwana, mwanangu anaumwa nimpeleke hospitali. 10,000 tu, sio laki.
Hey, mwanangu umenikumbusha, yani maumivu yalikuwa yashaanza kutoka, lakini umefanya maumivu yarudi. Yaani mimi kuna mtu hivyo hivyo hilo hilo teni uliloliomba, kuna mtu nimeenda kulipigia kazi, kalichukua teni langu kabeba kampelekea mke wangu, wakati anajua mimi mke wangu simpendi, nimeozeshwa kilazima. Kaenda kampa pale, akamwambia sijui shemeji tupike. Wamepika nikakuta kala hadi wali wa nyumbani kwangu. Sasa kitu kinachoniuma ni lile teni. Sasa ukiongelea mambo ya teni naumia mwanangu, acha tu.
Hii ndugu yangu, Ni hili la 10,000 tu au kuna jingine? Maana umekuja vizuri tu unacheka, tunaongea fresh. Imefika kwenye swala la 10,000 naona maneno mengi mixer na kulia kidogo. Kuna shida?
Ah, sina hela yani hapa niko vibaya, sina hata mia. Nawaza nitaishije, nitakulaje, yani nitalalaje, sina hata hela hata mia.
Kwa hiyo nimekwama kabisa, hauna kitu.
Baby,
Acha kucheka cheka.
nimekupigia simu zako haupatikani.
Ah, acha shobo. Sikia.
Hivi nilikuwa nawaza nitakupata wapi?
Ah, sasa unahangaika pa kunipata wakati unajua tunakutanaga kule kule Masankuloni. Sasa umesikia? Mimi mwenyewe nilikuwa nafikiria nakupata wapi kipotapo wangu.
Halafu baby, nilikuwa na shida ya 30,000.
30,000. Sasa mbona hivyo vitu vidogo? Yaani ukienda kwa mwanaume omba hata laki milioni. Sasa unaomba 30,000 tu ishi.
Halafu baby, na ile 10,000 hapa nataka nikabandike kucha.
Umesikia? Kula teni hilo la kwanza. Hapo shilingi ngapi? Hapa ngapi?
Poa Khalist. Poa.
Hapa ngapi?
30.
Poa.
Poa, niko bize na baby, tulia basi. 30 si ndio uloiomba? Aya, vipi tunaondoka wote au tunabaki tunalitani? Make nataka nile ndo nile au nile ndo nitakula.
Dada, samahani naomba kidogo tunaongea maongezi kidogo, samahani.
Na ba.
Dakika moja tuongee naye. Samahani kama kuna uwezekano. Sasa kanigee basi 10,000.
Ah, we mie 10,000 sina hapa, nipo apeche.
Bwana mimi nimekuomba 10,000 ndugu yangu, nimekuambia ile issue ya gari vipi? Fanya basi mwanangu mimi niondoke bana, nikaweke gari mafuta, ile haina mafuta.
We mwanangu unanichanganya, umesikia? Hii tu, hii. Na mimi nibaki hii tu, tunaenda roji, sawa?
Wewe dada huyu hajakwambia kama ana familia?
Ondoka, ondoka.
Poa Khalist. Sasa hizo sifa ndugu yangu, nimekuletea matatizo hatujamaliza, uniambia una hatamia hapo, unatoa mekundu kama yote, Unaondoka we mweupe tunababaika na weupe, wewe mwanamke kisa mweupe ndugu yangu unababaika, Nyewe wote weupe tu hapa tujui mwanamke na mawe.